Relation status yako sasa hivi ikoje?
Relation?
Ship status yako.
Taken.
Eh?
Taken.
Taken.
Yes, taken.
Okay.
I'm
Na
always taken.
okay.
Yeah.
Kwa zile story ambazo unasema Nandy ameachana na Billnass za kweli.
Sio za kweli.
Okay. You guys bado mpo pamoja.
No comments.
Okay. Nini kinafanya mnaficha mahusiano yenu?
Sorry?
Nini kinafanya mnaficha mahusiano yenu sasa hivi?
Kwa nini tunaficha? Umeona tunaficha?
Okay.
Hatufichi.
Si kama zamani lakini.
Ukuaji tu.
Okay.
Yeah.
Ukuaje? Sasa hivi umekuwa ndio maana haufanyi vile ambavyo ulikuwa unafanya mwanzo.
Nisinge into details sana. Kila kitu kina sababu yake. And na hii ndio sababu ya sisi kuwa sasa hivi hivi. Lakini haya mambo sijui ya tumeachana, tupo pamoja, tumefanya hivi, tumefanya hivi. Majibu mtayapata very soon.
Okay.
Yeah.
Kuna picha na trend ikionyesha Billnass akiwa amembeba mtoto na kila mtu akanaongelea kwake, labda Billnass amepata mtoto wa nje na sina Nandy. Hebu unaweza ukaongelea kidogo kuhusiana na ile picha?
Yeah, kama amepata mtoto nampongeza, ni kitu kizuri na anapenda sana watoto. I'm so proud of him.
Okay.
Yeah.
Kuna vitu labda Billnass anakuficha baadaye unakuja unaviona kwenye mitandao?
I don't know.
Hapo hapo tukazie, Nandy ulisema kwamba kuhusiana na harusi mwaka jana tunavalishwa pete mwezi wa 4 kwamba harusi itafanyika baada ya corona kuisha, na tumeona pia zimepungua. Labda process mlishia wapi? Naona mpaka barua
Haijaisha corona. Imesema imepungua. Corona haijaisha.
Kwa hiyo tuendelee kuisubiria.
Tusubiri iishe.
Okay.
Okay, we ni mmoja tu ambao unatumia TikTok. Na kuna video yako moja ilikuwa inatembea ikisema kuwa mwambieni unahitaji mtoto. Unadhani muda mwafaka labda huu mwaka huu 2021 ni mwafaka kwako kupata mtoto?
Baba akikubali kuwa na mtoto nitampatia mtoto.
Na mwepesi kutoa majina mpaka Whozu, mtoto wa Whozu katoa yeye jina unajua.
Okay, Nandy yupo tayari.
Umeona eh? Yeah, baba akiwa tayari kwa mtoto nitampatia mtoto.
Okay, kimaanisha kuwa upo tayari.
Na ni baba gani labda?
Sasa si ndio subirini sasa.
Yaani kwa maana hiyo kwamba ni unasubiri baba, ina maana tayari uko kwenye mahusiano na huyo mtu ambaye
Mimi niko kwenye mahusiano sasa, ndo baba akubali mimi kuwa na hiyo mimba. Kwa akiwa akikubali mimi kuwa na mtoto nitampatia mtoto.
Yeye anahitaji mtoto, ashaanza kuposti mpaka na mtoto Instagram. Inaonyesha kwamba anahitaji mtoto.
Nani? Ah, yupi?
Lenga.
Sikasha posti mtoto. Sasa anataka wapi?
Sasa ana kiu ya kupata mtoto.
Unajua yule sio mtoto wake. Kama yule ni mtoto wake tayari.
Kama ingekuwa ni mtoto wake tungejua tu, wala tusingekuuliza.
Sijui hata mimi.
Okay. Take yako ni ipi pale ambapo utakuja kugundua siku moja kuwa Billnass ana mtoto nje ya mahusiano yenu?
Sikashamweka mtoto.
Okay, yule ni wa kwake.
Itakuwa ni wa kwake.
itakuwa una uhakika ama na wewe una
Sasa sijui, yani sijajua ni wa nani, lakini kwa vile ninavyoona anaonekana ni wa kwake. Na alikuwa anatamani sana mtoto, so labda maybe amepata mtoto.
Sawa, na wewe umekubaliana nalo hilo.
Kwa nini pinga kati ni yeye na mama mtoto wake?
Alikuwa anatamani sana kupata mtoto na inamaanisha unajua kuwa alikuwa anatamani sana kupata mtoto.
Wewe vipi kumzalia mtoto?
Kwa nini haukumpa?
Time ilikuwa bado.
Hapo sasa hivi uko ready. Okay.
Okay. Post yako ya Empower Africa kukanusha kwamba hujasaidiwa na record label yoyote. Ni nini ambacho kilitokea mpaka ukaandika vile?
Yeah.
Maana sijaona sehemu ambayo kuongelea vibaya kwamba umesainiwa sehemu.
Nimeona sehemu nyingi nyingi tu walikuwa wameandika, and I think kuna page sasa hivi ambazo zinakurupuka tu. Kwa mfano nimeona nakuta wananiandika nimesema sio wanaume tafuteni hela, sijui ndio maana mnaachwa. Sijawahi kuongea kitu kama hicho mahali popote. Sijawahi kuwa disrespect wanaume hata siku moja. Na najua kwa nini wanaandika hivyo. Mara waandike Billnass sijui nimeachwa ndio maana sina hela. Hajawahi kuongea kitu kama hicho. Sasa wanatumia vibaya. Kwa hao ndio wanakuja Nandy amesainishwa, sijui nini. No, sijawahi kusema nimesainishwa. Ndio maana nikaamua kukanusha kwa sababu sehemu tofauti tofauti hamwezi jua kwamba mimi kuna watu gani au labda mimi nimesaini deals gani ambazo bado hazijaonekana. Kwa hiyo zinaleta ile distraction. Kwa hiyo sasa ndio maana nikaamua kuikanusha kwamba haiko hivyo. Mr. Eazi ni business partner wangu. Tuna vitu tofauti pia ya muziki. Yule ni mfanyabiashara na mimi ni mfanyabiashara. Hamwezi jua labda ni mazungumzo yetu ni kwa ajili ya wasanii wangu. Hamwezi jua, yes. Yani kuna vitu vingi tunafanya na wananifanyia pia distribution ya muziki wangu.
Sawa, Nandy, ulikanusha taarifa ya kwamba haujasainiwa na Mr. Eazi.
Ndio nimeijibu.
Umeshajibu eh? Okay,